Nimetoka kuangalia game ya Al Ahly versus Orlando Pirates. Nye, Orlando ni big deal kinoma noma. Hao ndo wanagusa sasa na kuachia na kwenda kwao. I say, hii mechi imepigwa nyumbani kwa Al Ahly pale Cairo International Stadium. Ni mechi ambayo dakika 45 za kipindi cha kwanza timu zote mbili zilishambuliana kwa wastani ambao unaelekeana, lakini hakuna timu iliyofanikiwa kuiona lango la mwenzake. Katika kipindi cha kwanza Al Ahly waliongoza kwa ball possession wakiwa na asilimia 56 ya umiliki, huku Orlando Pirates wakimiliki kwa asilimia 44. Dakika 45 za kipindi cha pili zilizaa magoli matatu kwa pande zote mbili, lakini moja kwa wenyeji Al Ahly na mawili kwa Orlando Pirates. Orlando Pirates walipata goli la kwanza kupitia mchezaji Relebohile Ratoma Mofokeng katika dakika 53 ya mchezo. Dakika 69 ya mchezo Al Ahly wakasawazisha goli hilo kupitia Hussein Al-Shahat. Jamaa akaanza kumsaka tena upya Al Ahly, zimepigwa pasi buku na ushee. Dakika 83 ya mchezo John Mabasa anapachika chuma cha pili na kuiandikia goli la pili Orlando Pirates. Piga nikupige za hapa na pale zikaendelea. Orlando Pirates pamoja na kuwa walikuwa mbele kwa magoli mawili na wako ugenini, hii haikuwa sababu kwao kupoteza muda. Walikuwa wanaendelea kufosi balaa. 90 dakika za kuhesabu zikakata, zikaongezwa dakika 7 za kucheza. Lakini Orlando Pirates bado wakaendelea kukaza, hawapotezi hata sekunde kudadadeki. Mpaka 90 dakika zinatamatika, Al Ahly walikuwa na goli moja, Orlando Pirates goli mbili. Kama hajamaa akiendelea na umoto na uona, inaenda kuwa timu tishio sana huko mbele kwenye Champions League. Haya matokeo yanawapeleka moja kwa moja robo finali wakiwa vinara wa kundi C wakiongoza kwa alama 14, alama 4 mbele ya Al Ahly ambao wana alama 10. Timu ambazo zimetolewa katika hili kundi C ni CR Belouizdad wakiwa na alama 9 na Stade d'Abidjan ambao wana alama 1 tu. Vipi, ulifanikiwa kuangalia huu mchezo kati ya Al Ahly dhidi ya Orlando Pirates? Naomba uniambie hapo kwenye comment umeionaje hii mechi? Ulikuwa na mimi Dennis Tinominator, hapa ni Super 12 ya Dino Television. Nikutakie weekend njema, tukutane tena wakati mwingine panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Nimetoka kuangalia game ya Al Ahly versus Orlando Pirates. Nye, Orlando ni big deal kinoma noma. Hao ndo wanagusa sasa na kuachia na kwenda kwao. I say, hii mechi imepigwa nyumbani kwa Al Ahly pale Cairo International Stadium. Ni mechi ambayo dakika 45 za kipindi cha kwanza timu zote mbili zilishambuliana kwa wastani ambao unaelekeana, lakini hakuna timu iliyofanikiwa kuiona lango la mwenzake. Katika kipindi cha kwanza Al Ahly waliongoza kwa ball possession wakiwa na asilimia 56 ya umiliki, huku Orlando Pirates wakimiliki kwa asilimia 44. Dakika 45 za kipindi cha pili zilizaa magoli matatu kwa pande zote mbili, lakini moja kwa wenyeji Al Ahly na mawili kwa Orlando Pirates. Orlando Pirates walipata goli la kwanza kupitia mchezaji Relebohile Ratoma Mofokeng katika dakika 53 ya mchezo. Dakika 69 ya mchezo Al Ahly wakasawazisha goli hilo kupitia Hussein Al-Shahat. Jamaa akaanza kumsaka tena upya Al Ahly, zimepigwa pasi buku na ushee. Dakika 83 ya mchezo John Mabasa anapachika chuma cha pili na kuiandikia goli la pili Orlando Pirates. Piga nikupige za hapa na pale zikaendelea. Orlando Pirates pamoja na kuwa walikuwa mbele kwa magoli mawili na wako ugenini, hii haikuwa sababu kwao kupoteza muda. Walikuwa wanaendelea kufosi balaa. 90 dakika za kuhesabu zikakata, zikaongezwa dakika 7 za kucheza. Lakini Orlando Pirates bado wakaendelea kukaza, hawapotezi hata sekunde kudadadeki. Mpaka 90 dakika zinatamatika, Al Ahly walikuwa na goli moja, Orlando Pirates goli mbili. Kama hajamaa akiendelea na umoto na uona, inaenda kuwa timu tishio sana huko mbele kwenye Champions League. Haya matokeo yanawapeleka moja kwa moja robo finali wakiwa vinara wa kundi C wakiongoza kwa alama 14, alama 4 mbele ya Al Ahly ambao wana alama 10. Timu ambazo zimetolewa katika hili kundi C ni CR Belouizdad wakiwa na alama 9 na Stade d'Abidjan ambao wana alama 1 tu. Vipi, ulifanikiwa kuangalia huu mchezo kati ya Al Ahly dhidi ya Orlando Pirates? Naomba uniambie hapo kwenye comment umeionaje hii mechi? Ulikuwa na mimi Dennis Tinominator, hapa ni Super 12 ya Dino Television. Nikutakie weekend njema, tukutane tena wakati mwingine panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu.